Tunachohitaji sisi ni value for money. Ukienda kutembelea jengo linakuwa kweli lina hadhi ile ambayo kweli imetokana na fedha ambazo tumezifanya nini? Tumezitoa. Milioni 251, ukiangalia kweli jengo lina kizi viwango. Uongo kweli? Lakini jambo la pili kwamba tumeona jengo limeanza kutumika la mama, baba na watoto. Ninachoshukuru mmekumbuka watu wote. Maana muda wote tutasikia mama na mtoto. Lakini sasa na akina baba pia kwenye jengo hili pia wametukumbuka. Kwa sababu na sisi pia tuna machangamoto yetu. Utakuta mara tezi dume, mara sijui nini, vyote hivi sisi tunahangaika navyo na sisi. Kwa hiyo kwa kweli kwanza niwashukuru kwa kutujali wote, maanake baba, mama, baba na watoto ili waweze kupata matibabu. Sasa zamani kwa kweli majengo yalikuwa yazingatia hayo. Kwa hiyo hata majengo yetu sasa hivi tukianza kufanya designing lazima tukumbuke makundi yote haya matatu. Lakini jambo lingine tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea hili jengo, kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Yaani tulipangiwa tutajenga huo mradi na ndio maana umejengwa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze sana na tumpigie makofi mengi sana. Na jambo lingine la muhimu zaidi ni kwamba muendelee kulitunza hili jengo. Furniture ziendelee kuingia, vifaa tiba viendelee kuletwa ili huduma itolewe stahiki kama jengo lenyewe lilivyopendeza. Niseme tu kwamba nashukuru sana kwa Chunya, kwa kweli tumefanya ziara nzuri tangu jana tulivyoanza ziara ya kwanza na leo tumemalizia siku ya pili. Tumeshuhudia miradi imejengwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa kweli mafanikio ni makubwa na value for money inaonekana. Na miradi yote tuliyoitembelea kwa kweli yote iko vizuri. Tukianza miradi ya jana na leo tumetembelea, yote imekwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo miradi inavyotekelezwa namna hii tunakwenda sambamba ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kitu pekee ambacho ninachosisitiza tu, mpaka ifike tarehe 15 mwezi Machi watoto wote wao wamesharipoti mashuleni. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa elimu, waratibu elimu kata na watendaji wa kata wahakikishe watoto wanaripoti mashuleni, hasa wa kidato cha kwanza na wale wa shule za msingi, wale ambao kwa malengo tuliojiwekea, je, wangapi wameripoti shuleni na kwa nini hawajaripoti na wako wapi? Kwa tarehe 15 mwezi wa 3 watoto wote wamesharipoti. Kama changamoto zitakuwepo, basi changamoto ndogo ndogo ambazo ziendelee kuzifanyiwa kazi. Na swala lingine, swala la uniform, tumesema mtoto aripoti shuleni hata kama hana uniform, aende shuleni. Akifika kule baada ya siku mbili tatu uniform zitapatikana tu. Mzazi mwenyewe ataona aibu kwamba mtoto wangu anaenda shuleni hana uniform. Kwa hiyo tujitahidi kwenye jambo hilo la kupeleka watoto shuleni.
Tulipokea kiasi cha shilingi bilioni 2.9 kuanzia mwaka 2021/22 hadi 24/25 ili kuboresha miundombinu ya afya katika hospitali ya wilaya ya Chunya ambazo zimetumika katika ujenzi kwenye maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Ujenzi wa jengo la upasuaji, jengo limekamilika na linatumika. Ujenzi wa wodi ya wanaume baada ya kufanyiwa upasuaji, male surgical ward, jengo limekamilika na linatumika. Ujenzi wa wodi ya wanawake baada ya kufanyiwa upasuaji, female surgical ward, jengo limekamilika linatumika. Ujenzi wa kliniki ya mama baba na mtoto RCH, jengo limekamilika na linatumika.